Lucas anataka kutoa uthibitisho katika kitabu cha Biblia Yesu alisulubiwa. Kwa hivyo Ustadh Abubakar, karibu pande huu inshallah.
Aya, Yohana mlango wa 19 mstari wa 16. John 19:16. Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu akatoka, hali akachukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, the skull.
Golgotha.
Naam, Golgotha.
Ah, bwana ulisema nikumbushe jina lako.
Naitwa Lucas.
Luka, amani ya Mungu iwe nawe.
Nawe pia.
Ubarikiwe. Unajua mara ya kwanza nimewacha wewe na mwalimu kidiscuss au mkijadiliana kuhusu dini.
Naam. Naam. Naam.
Sawa sawa.
Naam.
Sasa kidogo la kwanza tena umeruka kuhusu kifo cha Yesu. Kwa hivyo unasema ya kwamba Yesu alichukulia msalaba wake mwenyewe mpaka pale paitwapo Golgotha, si ndio?
Naam, kuelekea
Andiko hilo liko sahihi?
andiko lipo sahihi kabisa. I'm reading John 19:16.
Liko, hebu sikia hiyo. Sasa sikia Marko 15:21.
Mark 25.
Marko
Mark.
Marko
15:21
15:21.
inasemaje?
Marko 15:21 inasema hivi.
Ndiyo.
Marko 15:21 Inasema wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Ndiyo. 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 Ili mpe.
Naam.
Inasemekana Yesu alipokuwa anakwenda kusulubiwa, kuna mtu aliyekuwa akipita akitoka mashambani.
Okay. Simon of Cyrene.
Akalazimishwa achukue msalaba wa nani?
Huyo wa Yesu Kristo.
Alikubali, alikataa?
Alikubali.
Alikubali.
Walimshurutisha, yani walimlazimisha.
Ndiyo, sikatai.
Naam.
Walimlazimisha achukue msalaba wa nani?
Ya wa Yesu.
Akakubali kuchukua, sawa?
Naam.
Andiko uliotoa katika Yohana inasema Yesu mwenyewe alijibebea nini?
Naam. Msalaba wake.
Andiko la Marko inasema ya kwamba aliyebebea Yesu msalaba ni nani?
Simon of Cyrene.
Mpatie, endelee.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa.
Ndiyo. Yaani mpe. Wakamleta Simoni mpaka mahala. Na kuuliza swali rahisi, aliyebeba msalaba hapo ni nani?
Niulize Simon. Kwa Mariko pale
Hapo Mariko.
ulisoma mwanzo, turudi tu nyuma kidogo tafadhali ili tuelewane.
Haya. Haya, rudi nyuma zaidi.
Na pale uliposoma wakamshurutisha ili wamsaidie kumbeba msalaba. Huyu ni Mark. Mark iko injili nne.
Oh, very good. Kwa hivyo hizi
Tuende pole pole kidogo tafadhali. Injili ya Mathayo, Injili ya Marko, Injili ya Yohana na Injili ya Luka Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Naam. Sasa injili zote ziko sahihi, ila sasa Marko anasimulia kisa tofauti.
Oh.
Yesu alipokuwa ameshahukumiwa kifo na Ponso kwa Pilato, akatoka pale njiani, wanakutana, sababu alikuwa amechoka, wanakutana na Simon, ndipo wanamshurutisha Simon amsaidie kumbeba msalaba, sababu Yesu alikuwa ameshachoka.
Ndio. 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 Nauliza hivi, andiko lililotoa la Yohana, Yesu alibeba msalaba wake mpaka wapi?
Naam. Naam.
Andiko lako uliotoa wewe, Yesu alibeba.
Haikusema hivyo, haikusema hivyo.
Haya,
Turudi huko nyuma.
ulitoa ngapi?
Haikusema hivyo.
Ulitoa ngapi?
Haikusema hivyo.
Ilikuwa ngapi?
Huyu alimsaidia akiwa njiani.
Subiri, ngoja kidogo. Andiko niliyotoa mimi, Yesu amesaidiwa, sawa? Na yako andiko uliotoa wewe,
Amesaidiwa kubeba msalaba. Ilikuwa Yohana 21.
Yohana ngapi? Haya.
Ilikuwa John 19.
John 19.
Yohana 19 mstari wa 16. 19:16.
19:15.
Basi Ndipo
Ehe. Msomee.
Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, na wakampokea Yesu, akatoka hali akijichukulia msalaba wake mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha.
Ehe. Ndiyo. Wakampokea Yesu. Yesu akatoka hali mpaka mpe hapo amesaidiwa.
na hapo ndio sasa wamemrelease.
Ndio nauliza katika hiyo andiko amesaidiwa.
Sikiza context, elewa context ya literature. Jana nilikwambia hii ni literature.
Ndugu yangu.
Kidogo tu bro, kidogo kidogo.
Haya. Ndio.
Yesu ameshahukumiwa kifo.
Ndio.
Pilato akanawa mikono yake akasema, basi kama ni basi huyo mtu wenu, huyo mtu ni wenu, mchukulieni yeye mkafanye vile mnavyotaka. Injili inasema hivyo mahali.
Ndio.
Basi elewa context sasa.
Ndio.
Hii ni procession na hii ni maana sana.
Ehe.
Hii sasa hii ni maana, iko na maana kubwa sana sisi Katoliki. The way of the cross.
Ndugu yangu, hebu nisikize kitu kimoja.
Sisi tunasema way of the cross.
Mimi nataka
Sasa hapa kwa Yohana
Ehe.
wanatusimulia safari ilipoanza. Unanisikiza? Akachukua yeye msalaba.
Ehe.
Safari inaanza.
Ndio.
Mark anakuja hapo, umekata. Hata Mark pale nyuma anasema same same. Wanakutana na Simoni njiani, ndio Simoni anamsaidia kubeba msalaba.
Ndugu yangu, hebu sikiza kitu kimoja. Usipende kuongea sana.
Sawa.
Andiko la Yohana na andiko la Marko zinatofautiana pakubwa sana. Andiko la Yohana, Yesu alijibebea msalaba wake mpaka Golgotha, fuvu la kichwa. Andiko la pili ambalo kwamba ni la Marko, Yesu akiwa anatoka kwenda kusulubiwa, walikutana na Simoni Mkirene akiwa ametoka mashambani, wakamlazimisha abebe msalaba wa Yesu. Unanipata?
Na
Ndio mimi nikasema hivi, Qur'an nasemaje? Qur'an 457. Alafu tuangalie Qur'an nasemaje kwanza kabisa. Nimpishe mwalimu kidogo.
457.
Inasemaje?
Unaenda vizuri kabisa mwalimu. 457.
Inasemaje?
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua.
mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walimwishia mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Maliza. Ndiyo. Ehe. Maliza.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua
Wale waliohitilafiana katika hakika ya kumuua Yesu
wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
wamo katika shaka. Tulia. Kwa hivyo wale wanaoripoti Yesu kafa, tulia, Omero utapewa microphone. Wale wanaosema Yesu kafa wamo katika shaka. Marko anasema ya kwamba Yesu hakubeba msalaba mpaka Golgotha, alisaidiwa njiani. Yohana anasema ya kwamba Yesu mwenyewe kabeba msalaba mpaka Golgotha. Unaona bwana? Sasa ndio mimi nikasema swala la msalaba ni swala ambalo kwamba nina shaka nalo. Hebu mpatie kwanza ndugu yangu.
na
Msalaba ni ishara laana ama ni ishara ya wokovu?
la wokovu.
Ya wokovu.
Na
Sasa wewe na Biblia nani kweli?
Biblia
Galatia 3 mstari wa 13.
wa Galatia, Galatians
So, Galatians 3 verse 3.
Wagalatia 3:13. Inasema 3:13 Wagalatia, Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti.
Mpe mic. Andiko linasema ya kwamba Kristo alitukomboa katika laana ya nini?
Ya mauti.
Ya Taurati. Kristo alitukomboa katika laana ya nini?
Aha.
Alitukomboa. Hebu nisikize ndugu yangu, unajua wewe umekuja kufanya revision kwenye uwanja.
Nakusikiza.
Sasa wewe nisikize, hebu funga kitabu kwanza.
Nakusikiza.
Kama tutaelewana tutumie kitabu moja tu. Kristo alitukomboa katika laana ya nini?
Lana.
Acha nimsomee tena.
Msome tena.
Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti.
Ndio. Mpe mic.
Naam.
Kristo alitukomboa katika laana ya nini?
Taurati.
Kwa maana alifanywa laana kwa ajili yetu, sawa?
Naam.
Imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya nini?
Mti.
Mti ni nini?
A tree.
Msalaba.
Msalaba.
Kwa hivyo kila aliyetundikwa juu ya msalaba amelaaniwa na nani?
Sijui mwenye amelani huyo mtu. Tradition kidogo tu. Romans, sikiza,
Hiyo kitu kingine Ali Saidi, hiyo kitu kingine umeweka tu pande kukaribisha huyo. Huyo anataka kuleta hadithi za alifulela ulela. Songa hivi kidogo. Ehe. Yaani sogeza meza kidogo ndio huyo apate nafasi kidogo vizuri. Watoto naomba mtulie hapa. Kama mwezi kutulia mtaenda nyumbani. Ehe.
Ipo tradition. Wakati wa Roma, Romans wana conquer Israel.
Ndiyo. Ehe.
Hukumu ya wahalifu ni kumaanisha wezi, wabakaji, waporanyi, wanaopora watu na wale wana protest against Romans walikuwa wanasulubiwa. Kwa sababu hiyo ndio huyu mwenye anaandika waraka a letter to Galatians anasema kwamba huyu bwana alifanywa kama laana. In fact, another text inasema Christ was the sacrificial lamb.
Nani huyo alifanywa laana?
Sasa huyu alikufa kifo cha inaitwaje? Aibu.
Mimi najaribu kusikiza sikupati. Najaribu kusikiza ndugu yangu. Mimi kitu kimoja ningependa kukufahamisha sasa, niko seriously ni jambo nalolizungumzia.
Huyu
Andiko limesema katika Biblia Galatia 3 mstari wa 13, Kristo alifanywa laana kwa ajili yetu.
naam,
Kwa hivyo Kristo amefanywa nini kwa ajili yenu?
laana kwa ajili yetu.
Very good. Kwa hivyo Kristo ana laana za kina nani?
Kwa ajili yetu.
Ndiyo.
Alikufa kwa sababu yetu.
Subiri kwanza kidogo. Andiko limesema Kristo alifanywa laana kwa ajili ya nani?
Kwa ajili yetu.
Kwa hivyo Kristo ana laana za nani?
Alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kwa hivyo laana yako nani anayo?
Elewa
Ndio mnasema ni sawa vile unavyosema. Kwa hivyo nani ana laana yako?
Bwana, uelewe. Le Yesu alichukua laana zetu za dhambi zangu.
Laana ya nani? Kwa hivyo mimi nikichukua, kwa mfano, mimi nikichukua hii kamera, nitakuwa nayo ama sitakuwa nayo?
Alifanywa laana akachukua dhambi zetu.
Akachukua nini? Kwa hivyo Yesu anao dhambi za nani?
Alifanywa mauti zetu.
Ndiyo, anao dhambi za nani? Kwa hivyo wewe, siku ya mwisho Mungu atakapokuja kuhukumu, atapata nani na dhambi zako?
Iko na grace.
Anakuuliza hivi,
Hapo unapoenda lazima ukiri kwamba Bwana Yesu ndio mwokozi wetu na Bwana.
subiri kidogo,
Ndipo iko grace.
mpe huyo Saidi anaanza kuelewa. Mimi naona anaanza kuelewa, sijui kama kuna bado sema kuna. Huyu anaanza kuelewa.
Kabisa.
Rudia tena katika Galatia 3:13.
Inasema Galatia 3:13.
Ndio.
Wagalatia 3:13.
13. Ndio.
Inasema hivi Wagalatia 3:13.
Ndio.
Nafika tu mwalimu sahi sahi. Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwae juu ya mti.
Ndio. Kwa nini? Kwa maana imeandikwa amelaaniwa mpe.
Kristo, ngoja kidogo. Kristo alitukomboa. Maana ya kukomboa ni kufanya nini?
Endelea na andiko.
Kidogo tu. Kidogo. Tuende pole pole bro. Unajua haraka hatuelewani. Tuende tu pole pole.
Atuelewani haraka eh?
Tuna muda.
Ndio.
Kukomboa ni kufanya nini?
Kukomboa. Kukomboa manake ni kukomboa manake kama kuna mtu amekukopesha, pengine amekukopesha kitu ukaweka rahani, basi unakomboa ile meza yako ama ile kiti yako pale kwenye yule fundi kuitoa.
Kuitoa.
Ndio, ndio.
Alitutoa. Sasa weka kutoa hapo kwa hiyo kukomboa, maana kukomboa inatuletea shida.
Nasema kidogo kidogo, nasema.
Sasa tusome hivi. Kristo alitutoa katika laana ya Torati.
Maliza sasa, haijaisha verse.
Niendelee ama?
Endelea.
Kwa hayo,
Kwa maana,
kwa maana alifanywa laana kwa ajili yetu.
endelea.
Maana imeandikwa, amelaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Asante.
Naam.
Amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya nini?
Ya mti.
Juu ya mti. Si sawa eh?
Naam.
Kwa hivyo ukiona mtu ameangikwa juu ya msalaba, amelaaniwa na nani?
Sijajua ni nani amemlani.
Amemlani ni Mungu.
Hapo ndio sijui juu.
Kwa hivyo Mungu amelaani kila angikwaye juu ya nini?
Ya mti.
Na Kristo aliwekwa juu ya nini?
Huyu mwenye ameandika hapa amesema ni Mungu amelaani kila mtu amewekwa kwa mti.
21 22 Torati. Huyu bwana hauelewi, utaelewa.
Twende twende pole pole.
Sasa ndugu yangu anakaa mbali na kuna kiti pale.
Boss, kama uko na swali ama unataka kusaidia, njoo pande hii.
Mpishe. Usimwambie atachanganyikiwa. Sasa wewe ndio pande ya pili.
Unajua
21 22 soma.
Kumbukumbu la Taurati 21 22.
Ndio. 22.
Kama unataka kumsaidia kiti baba, njoo.
Tafadhali keti ndugu yangu, tafadhali keti.
Tafadhali tusiharibu mkutano.
Ndio.
Haiwezekani tuongee
Haya, mpe ndugu yangu mic kwanza, tuanze naye. Ndugu yangu, habari ya jioni. Ubarikiwe. Mimi naitwa Abubakar. Mimi naitwa Abubakar. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Alex.
Alex. Karibu sana katika mkutano. Sasa swali ambalo kwamba liko hapo ni kuhusu Yesu amebeba laana za watu.
Yeah.
Wewe unakubali?
Bali alibeba alipowekwa kwa msalabani, akabeba hiyo mambo yote hapo
Ndiyo. Alibeba. Asante sana. Maandiko katika Biblia, maandiko katika Biblia inasema amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya nini?
ya mti.
Amelaaniwa na nani?
Amelaaniwa na Mungu.
Very good. Kumbe Kristo amelaaniwa na nani?
Usiende hivyo. Usiende hivyo, ngoja kidogo.
Mimi sijaenda hivyo.
Ngoja kidogo. Yesu alipowekwa msalabani hapo, ile mambo ikaisha hapo kwa msalaba. Alafu ngoja kidogo. Ule mtu ambaye atakuja nyumae akuje ajitandike kwa msalaba ndiye atakuwa amefanya nini? Amelaaniwa. Kwa hivyo Yesu alimaliza kwa msalaba immediately, hiyo ikaisha hivyo. Kwa hivyo ukirudi kujifanya nyumaye kuingia kwa msalaba ndio utakuwa umefanya nini? Utakuwa umelaaniwa.
Ndugu yangu, unaelewa kile unachokisema sio?
Ndio. Naelewa bana.
Unaelewa eh?
Sana.
Rudia katika Galatia 3:13 tena.
Wagalatia 3:13.
Ehe. Inasemaje?
Inasema hivi, Wagalatia 3:13.
Ndio.
Inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati,
Ndio. Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu,
Mpe. Kristo alifanywa laana kwa ajili ya kina nani?
Kwa ajili yetu.
Kwa hivyo Kristo amelaaniwa na Mungu kwa ajili ya kina nani?
Kwa ajili yetu.
Very good.
Sikatai mpaka hapo.
Apatie malize, mpatie malize.
Hiyo iko sawa.
Nimaliza.
maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti.
Maana imeandikwa amelaaniwa mpe. Amelaaniwa kila mtu angekwa juu ya nini?
Ya mti.
Kwa hivyo ukiona mtu juu ya mti amelaaniwa na nani?
Utalaaniwa kwa sababu utakuwa umejinyonga, na kujinyonga si utakuwa umelaaniwa.
Ndio nauliza. Kwa hivyo Kristo alijinyonga juu ya mti.
Kujinyonga si alinyongwa na wanaume na watu.
Alinyongwa na nani? Walimnyonga eh? Wakamweka juu ya nini?
Si waliweka juu ya mti.
Wakamweka juu ya mti, sio?
Ndio, sikatai mpaka hapo bana.
Ehe.
Hii unataka kuzunguka mahali moja.
Hasikutoka mahali moja. Sasa mimi nakuja na wewe.
Kuja kwa
Kwa hivyo ndugu yangu, wewe unaamini msalaba ni ishara ya laana au wokovu?
ni ishara ya inabeba yote mbili.
Inabeba laana na nini?
Lakini sana sana inabeba
Hebu nikuulize, mtu aliyelaaniwa siku ya mwisho anakwenda paradiso ama jehanamu?
inaenda paradiso.
Mtu aliyelaaniwa na mtu aliyebarikiwa na Kristo alifanywaje?
Anaenda jehanamu. Anaenda paradiso. Unajua Yesu hakujinyonga.
Si ati amejinyonga, amelaaniwa. Sawa?
Lakini kwa laana zake sisi tukafanya nini?
Ehe. Kwa laana za nani?
Kwa sababu ya laana zetu.
Hebu nikuulize.
Unajua Yesu alijitoa kwa sababu ya watu wengi.
Ndio mimi nakuuliza hivi.
Kwa sababu ya ile laana.
Sasa nasema naomba huyu nani, ndugu yangu atasubiri kidogo kwa maana tunaongea mtu mmoja, ukimaliza na wewe alafu tunarudi kwako. Sawa? Sasa ndugu yangu, mimi nakuja kwako. Msalaba ilikuwa ikitundika watu waovu, watu wa msalaba, si ni kweli?
Ni hivyo.
Lakini sio watu wazuri.
Si watu wazuri.
Yesu alikuwa na dhambi yoyote?
Hakuwa na dhambi.
Kwa hivyo Wayahudi walisulubisha watu wenye nini kwenye msalaba?
Wale walikuwa watu wenye dhambi.
Na Yesu alikuwa hana nini?
Hakuwa na dhambi.
Kwa hivyo hakufanywa nini?
Unajua alijitoa tu kujiweka kwa hiyo nafasi kwa ajili yetu.
Yesu alijitoa.
Ndio hatuelewani.
Hebu mpe huyo. 7:33 Yohana. Imekubali?
Na haiendi kwa video, kwa live si ndio nashangaa sijui kwa nini.
Nimeweka. Ehe.
Haiendi kwa video yani.
Haya, mzee anasemaje pia?
Mzee karibu. Ameleta usaidizi.
Haya. Leo tunataka usaidizi kwa wingi. Teremka.
Mwalimu unasema kitabu gani?
7:33 Yohana.
7:33 Yohana.
Ndio.
Inasema 7:33 Yohana Mtakatifu.
Ehe. Inasemaje?
7:33.
Ehe.
Inasema hivi, basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi,
Ndio. Ehe. Ndio. Yesu akasema bado kitambo kidogo niko pamoja nanyi,
kisha nenda zangu kwake yeye aliyenipeleka,
kisha mimi nenda zangu kwa yeye alinipeleka, mtanitafuta
mtanitafuta wala hamtaniona.
wala mtaniona. Mpatie mic tuende pole pole. Yesu anasema bado kitambo kidogo mimi niko pamoja na nyinyi, si ni kweli?
Hiyo ni ya wakati akiwa duniani, bado sasa hiyo hajaenda mbinguni.
Very good. Hajaenda wapi?
Hajaenda mbinguni.
Mtanitafuta wala hamtafanya nini?
Mtanipata.
Kumbe wale wanataka kumuua Yesu watamtafuta wala watafanya nini?
Wale Wayahudi wale walikuwa na muua,
Wale wakitaka kumuua watamtafuta wala watafanya nini?
walikuwa naongea na
Sasa ngoja, unajua mimi naomba kidogo tuwe na wewe umeshindwa ule akakusaidia.
sikushiki.
Sasa wewe tulia, ndio nasemaje?
Tunasaidiana bana. Sasa tunasaidiana na huyu.
Huyo ni msomaji kwa upande wa pili tu.
Ah, sawa.
Unaona? Sasa mimi naomba hivi, tuwe na utaratibu. Kama ni wewe utaongea ongea, ama mpatie ule ongee. Tuwe na utaratibu, unajua? Sawa? Sasa angalia.
Haya.
Sasa tulia.
Haya.
Yesu anaambia Wayahudi waliotaka kumuua. Sawa? Sasa kwanza tuanze 7, mpatie huyo. 7:1. Teremka.
Aya 7:1.
Ndiyo.
Wacha tukwambie alikuwa anaongea na kina nani. Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya,
7:1 Yohana. Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya,
maana hakutaka kutembea katika Uyahudi,
kwa maana hakutaka kutembea katika Uyahudi.
kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitaka kutafuta kumuua.
Ndiyo. Mpe. Kumbe Wayahudi walikuwa wakitaka kumuua nani?
Yesu
Yesu alipojua Wayahudi wanataka kumuua, akawacha kwenda wapi?
ni kwa Wayahudi hao
Akaenda kwa watu ambao kwamba walikuwa wanataka kufanya nini?
hawakutaka kumuua.
Very good. Kumbe Yesu alikuwa anaepa nini?
Kwa sababu wakati wake ilikuwa imefika.
Ndiyo.
Alikuwa anajua, ngoja kidogo. Alikuwa anajua wakati wake ni wakati fulani, siku fulani, lakini haikuwa imefika.
Ndiyo. Ndio mimi nauliza hivi, Yesu anaepa nini?
Alikuwa anaitwa hakika juu haikuwa imefika.
Ndio nauliza, sio unasema alijitolea. Mtu anajitolea anaepa.
Siku yake haikuwa imefika.
Ndio. Sasa angalia siku yake ilipofika ilikuwaje? 7:33. Hapo, teremka.
7:33.
Inasemaje?
7:33 kitabu cha Yohana inasema hivi 33.
Ndio.
Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi,
Ndio. Yesu akasema bado kitambo kidogo niko pamoja nanyi,
kisha nenda zangu kwake yeye aliyenipeleka,
kisha nenda zangu kwa kiari nipeleka, mtanitafuta, mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo mpe.
mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo ninyi hamwezi kuja.
Yesu anasema pali yeye yupo hawezi kufanya nini?
Hawezi kufika kwa wakati huo.
Ndio kwa wakati huo Yesu anasema anakwenda kwa nani?
Yanaenda kwa Baba.
Anaenda kwa Baba, na huko kwa Baba hakuna awezaye kufanya nini?
Ndio. Kufika kwa wakati huo.
Kufika kwa wakati huo, si ndio? Asante sana, niko tayari hapo ndani. Kwa hiyo tunasema ya kwamba Yesu anasema bado kitambo kidogo niko pamoja nanyi, si ni kweli?
Hiyo ni ile wakati alikuwa pamoja nao wakati huo huo.
Ngoja kidogo. Alafu nenda zangu kwa nani?
Kwa Mungu.
Mtanitafuta wala hamtafanya nini?
Hamtanipata.
Hamtampata. Walikuwa wamtafute kwa sababu gani?
Hawa pengine kwa hiyo Wayahudi wakati hiyo wangempata.
Walikuwa wanamtafuta wamfanye nini?
Wamuue.
Kumbe Yesu wakati wa Wayahudi wanamtafuta muue, Yesu ameenda wapi?
Hapana, hiyo hakuna bado sasa hiyo bado hajahukumiwa sasa.
Mpe huyo, mpe baba Saidi, wanafahamu, wanaweza kufahamu. Ustazi chukue kidogo. Wanaweza kufahamu baba.
Mwalimu,
Qur'ani sura 4 158. Qur'ani
458.
148.
Qurani
148,
4:148.
Inasemaje?
Haya, 148, 158. Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Mpe. Kumbe Mungu alipoona maadui wa Yesu wanazidi, Mungu akamnyanyua wapi?
Sasa unajua unanisomea Qur'an bwana, na mimi nimesoma Biblia. Sasa tutaelewana.
Sasa mimi nataka nikupe andiko.
Qur'an inasema alinyakuliwa.
Wewe na wewe unasema
Na mimi sasa nafuata Biblia vile inasema Mungu alifanya nini?
Hebu soma Biblia. Wakorintho wa kwanza 15:15 Saidi atafahamu.
Ataelewa. Wakorintho wa kwanza 15:18.
Ndio.
Inasema 1 Corinthians 18:15. Inasema hivi.
Hebu sikiza ndugu yangu hapo.
Nafungua baba. Usiwe na haraka.
Haraka itaki hapa, itaki haraka bana.
Unakimbia na una breki.
Ndio.
Inasema naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Ndio. Kwa nini?
Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo hakumfufua.
ambaye Mpe. Nimesema Yesu alifanya nini?
Nimesoma wapi?
Waislamu takbir. Wanafahamu. Saidi muoneshe.
Hebu rudia hapo.
Inasema 15, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Ndio. Kwa nini?
Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo hakumfufua.
Ndio. ambaye Mpe ambaye hakufanya nini?
Sasa ile si uendelee basi, kwa sababu sasa ukisema
Mahali ambapo anza kusoma juu bwana.
hiyo ni hiyo hapana. Anza juu, hebu anza juu. Kwa sababu sasa ngoja nikuulize.
Sasa hebu chukua mic kwanza. Saidi chukua mic. Sasa ngoja, mimi nataka hivi.
Sasa hii Biblia yenyewe, ngoja kidogo, ngoja. Hii Biblia yenyewe inasema Yesu alikufa na akafufuliwa.
Wakorintho wa kwanza 15:15.
Sasa unasoma mahali ingine inasema Mungu amesema hakufufuliwa. Utakuwa unasoma Biblia ngapi tofauti bana?
Hapana, Biblia ni tofauti hiyo.
Hii nafikiri yenu ni tofauti kidogo. Labda utafute hapo.
Ni ukweli. Saidi.
Naam.
Sasa ngoja mtu mmoja chagua mmoja, nani atazungumza?
Soma juu, teremka
Haya.
Wewe umesema Biblia sio yetu hiyo. Sasa ngoja kidogo. Sasa ngoja mimi nakuja. Saidi 22:29 Mathayo.
Mwalimu 22.
Ndio.
Acha kwenda huko kwanza.
Tunakuja sasa, nakuja huko, usio na wasiwasi. Nakupa uhondo. Teremka.
Aya 22:29.
Inasemaje?
Shindano imeingia.
Shindano imeingia vizuri.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Yesu akajibu, ndio. Jamani, nyinyi mnapotea kwanza hamyajui maandiko wala uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Sasa mpe mic, ananosha.
Sasa umeruka pale mahali tulikuja, umesema hatuelewi maandiko. Ni maandiko gani tujue?
Tunarudi hapo Wakorintho wa kwanza 15:15.
Tutaelewa wote bana, fungua pale.
Haya, rudi hapo.
Aya, hapo hapo Wakorintho wa kwanza 15 15 15.
Hapo hapo. Mstari wa 15. Usazungusha kidogo.
15:15 First Corinthians.
Ndio. Inasemaje?
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Ndio. Kwa nini? Ambaye mpe. Mimi nimeandika hiyo. Haya, endelea, endelea.
Aya, nasema nianze tena.
Anza tena.
Aya, wacha nianze tena.
Haya.
Basi nyamazeni nianze.
Haya.
Sianze mpaka mnyamaze.
Haya.
Mpaka mnyamaze.
Haya. Anza 10, nasema anza 10.
Haya, na 10. Ama nianze 9. 10. Haya. Aya. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nilizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Asante.
Basi kama mimi basi kama ni mimi, kama ni wale, ndivyo tuhubiriavyo na ndivyo mlivyoamini. Basi ikiwa Kristo anahubiriwa kuwa amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna ufufuo wa wafu?
Hakuna kiama cha wafu? Asante.
Lakini kama hakuna ufufuo wa wafu, Kristo naye hakufufuka.
Ndio. Endelea.
Endelea, hajaisha maandiko.
Anasema ni ngoja tena.
Endelea.
Ngoja kidogo mpaka hapo.
Rafiki yangu ananifurahisha tu.
Sisi tunaamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuliwa, akafufuliwa na nani?
Hebu
Na Mungu. Mpaka hapo zimesema mpaka hapo.
sasa ndugu yangu nakuja vizuri.
Ehe.
Andiko lijafika kwenye 15 pale tu usiona eh?
Haya, tuende, tuendelee.
Ndio naingia 14.
Eh.
Tena tena tena, kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwenu ni bure na imani yenu ni bure.
Eh. Ndiyo. Eh. Imani yetu ndiyo. Maliza 15 sasa ndugu yangu.
15. Wewe unataka nimalizie hapo?
Umeanza juu umekubali.
Ngoja mwalimu, ngoja. Anataka nimalizie 14, usiende 15.
Usiende 15.
Na wewe ukisoma mpaka 15 anakasirika.
Haya, soma.
Tukuelewe vipi?
Haya.
Haya. Naam, na sisi tumeonekana.
Ndiyo.
Nimalizie hapo tu ama niendelee?
Endelea, tuendelee.
Haya, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Ndiyo. Ndiyo. Ambaye mpe. Ni andiko ni kweli si kweli?
Yaani hii inaelezea kwamba kama Yesu hakufufuka, kuhubiri ambaye ile watu wanahubiri ilikuwa ya uongo.
Ndiyo. Ya sasa hebu nikuulize.
Ni hivyo tu, short and clear.
Ndio
Ni nini ingine unatafutia hapo ndani?
mimi nakuja sasa ndugu yangu. Mimi nakuja 15 nimemaliza ikisema na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa nani?
Tusipoamini sisi wenyewe na tunahubiri
Usipoamini wewe utakuwa mshahidi wa uongo. Sasa sisi yaani ngoja kidogo nikwambie.
Very good. Sasa ngoja kidogo mimi, ngoja kidogo, hebu
Kama hatuamini kuyo kufufua wa Yesu, tutakuwa mashahidi wa nini?
karibu ndugu yangu. Mpe mic. Mpe mic.
Kwisha.
Sasa ndugu yangu, hiyo andiko ya 10, hebu chukua mic zaidi. Hiyo andiko ya 15 15 kidogo ndugu inaonekana ana tatizo nalo. Sasa tuachane na andiko hilo, turudi katika mada yetu. Turudi katika mada yetu. Mpe mic.
Haya, tuende kazi.
Yesu akizungumza jambo lake litakuwa kweli ama si kweli?
Ni kweli kabisa.
Mathayo 12:38 sasa. Fungua.
Mathayo 12:38, 12:38.
Ndiyo. 38. Inasemaje?
Mathayo mtakatifu 12:38.
Ndiyo.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
Ndiyo. Wakasemaje? Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya tena cha zinaa.
chatafuta ishara tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi.
Hivyo
Hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakapokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
katika nini? Mpe.
Ya kifo, atakuwa amekufa
Andiko nimetoa mimi, kwa hivyo tulia tu ndugu yangu. Wewe unasema kitu hujui nimekutega.
Haya.
Andiko limesema hivi. Yesu anasema mfano wake utakuwa kama wa nani?
kama wa Yona.
Wa Yohana.
Wachiwa Yohana, Yona.
Wa Yona. Yona.
Yona limezwa na nini?
Na samaki ndio.
Na samaki. Na mfano wa Yesu ni kama wa nani?
Wa Yona.
Yona alipokuwa katika tumbo la samaki alikuwa hai ama alikuwa amekufa?
Alikuwa hai.
Very good.
Kama angekuwa amekufa angetoka kweli akiwa angetoka.
Sasa tulia. Sasa hebu nisikize sasa. Nisikize mwalimu.
Kusikiza.
Yesu anasema mfano wake ni kama wa nani?
Wa Yona.
Wa Yona. Hapa kwamba Yona katika tumbo la samaki siku tatu alikuwa amefanyaje?
Alikuwa amebebwa, amemezwa na samaki.
Alikuwa hai ama alikuwa amekufa?
Alikuwa hai.
Kumbe asante sana. Na naomba kidogo nasema hivi, nani?
Lakini hapo mimi sijui. Hapo ni Mungu ndiye anajua.
Utatoka huko meza tafadhali hapo kwa maana kidogo nazungumza na ule wewe sasa tazungumza na nani?
Tunasaidiana.
Sasa hiyo sikusaidiana. Asubiri, nasema hivi, ngoja kidogo.
Unajua mmezoea kunituma sasa leo.
Hebu fanya hivi. Asema hivi ndugu yangu, asubiri umalize yeye aingie ama muachie yeye.
Tuulize swali basi.
Nauliza hivi, Yona alipokuwa katika tumbo la samaki alikuwa hai ama alikuwa amekufa?
Sasa ni baya. Sasa hapo ni Mungu anajua.
Mpe huyo Yona 1:7.
Lakini ni kama ilikuwa hai.
Mpe Yona 1:7.
Yona 1:7
1:7 au 17. Kumbe umeanza kuelewa.
anaanza kuelewa polepole tu,
Pole pole tu.
anasema polepole ndio mwendo.
Asante.
Yona nafungua tu saa hii baba. Kunayo kitabu ya Yona, hujawahi Yona? Kuna kitabu ya Yona na hajawahi Yona.
Just imagine.
Jona. Yona.
Umepata mwalimu?
Napata tu saa hii, nakuwaga tu hapa karibu
Shetani anajua kwa hapo hapo tu karibu na wewe.
karibu na mimi, upepo kidogo, lakini iko kwa kichwa, ni vile tu unaweza soma akasema
Nataka kidogo hakikisha, najua kuna kitu hapo muhimu sana.
kweli.
Yona 1:17. Nenda kwenye dibaji kama imekosekana.
Nishapata mwalimu, nishapata. Aya, Yona 1:17.
Inasemaje?
2:10
Anza moja aya ya mwisho pale ndio 7 mpaka 7.
Bwana 1:17. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku.
Ndiyo. Maliza. Ndiyo.
Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki akasema,
Na nini? Mpe maiki. Yona anamwomba Mungu katika tumbo la nani?
La samaki siku 3.
Kwa siku ngapi? Na Yesu anasema katika siku tatu atakuwa mfano wa nani?
Kwa Yona
Na Yona alikuwa hai katika tumbo la nini?
alikuwa katika tumbo la samaki siku 3 akiwa hai,
Siku ngapi? Akiwa nini? Kumbe Yesu atakuwa kama nani?
alikuwa kama Yona.
Kumbe Yona alikuwa nini? Si Yohana, Yona, anaitwa Yona.
Ati uliza swali.
Yona alikuwa katika tumbo la samaki siku ngapi?
Siku 3.
Akiwa hai kweli?
Ni hivyo hivyo.
Na Yesu anasema mfano wake ni wa nani?
Ni wa Yona
Kumbe atakuwa hai siku ngapi?
siku 3.
Kumbe Yesu hakufanya nini? Waislamu takbir.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mpe huyo zaidi.
Yesu alikufa siku 3.
Wacha tumuulize Yesu.
Ngoja nikueleze, ngoja kidogo. Hii mfano ambayo inatolewa Yesu, yani kumaanisha vile alikaa katika siku 3 katika bahari, huyo Yona, anaitwa Yona. Yesu ndio hiyo siku 3 the same same na Yona vile siku 3.
Very good. Na the same 3 days kama Yona, na Yona alikuwa nini? Hiyo 3 days. Hiyo 3 days Yona alikuwa nini?
Alikuwa kwa tumbo ya samaki.
Akiwa nini?
Akiwa hai.
Na Yesu katika moyo wa nchi atakuwa nini?
Atakuwa hai.
Hatafanya nini?
Hatakufa, lakini alikufa.
Kumbe Yesu hakufanya nini? Mpewe zaidi, zaidi, zaidi.
Mwalimu Abubakar
Yesu anasema kwa siku tatu atafanya nini?
atakuwa hai.
Atakuwa hai. Asante sana. Sasa ndugu yangu, leta swali lingine kama unayo.
Hebu soma Philippians 2:2-8. Hebu toa Philippians
Asante, naona ndugu yangu msomi pale nyuma, tubarikiwe sana.
2:8 tusikie hapo.
2:8.
2:8.
Wafilipi
Ndio.
2:8.
2:8.
2:8. Wafilipi 2:8.
Wafilipi 2:8. Iwe na nia hiyo hiyo.
Nasoma
Kama baba.
tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimu jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe maiki. Sasa ndugu yangu, mimi nimekutolea andiko katika Biblia.
Ndio.
Sawa? Yesu anasema mfano wake utakuwa kama nani?
Usirudie hapo, tumejibiwa hapo tayari.
Sasa mimi nakuja, mpe huyo. Chukua maiki. Saini.
Mwalimu,
Wakolosai 3 mstari wa 3.
Wakolosai 3:3. Wakolosai 3:3, Wakolosai.
3. Sasa sikiza hiyo andiko ndugu yangu, alafu niambie kama ninadanganya ama ni kweli. Kwa maana sisi Waislamu tuna imani ya kwamba Yesu atakuja, atakufa, atafufuliwa na watu wote kama jinsi Mwenyezi Mungu atakavyoamrisha malaika kupiga parapanda, wanadamu wote watafufuka mpaka Yesu atafufuka.
Yesu alishafufuka kitambo, si
Sasa hebu sikia.
Mkichukuliana na kusameheana.
Tulie kwanza, Wathesalonike 3, wewe andiko linakuja kwenye akili sasa hivi. Sasa ni Wakolosai tu hapo 3, angalia 3:13 13, ikikosa na tunaipata andiko lenyewe sasa hivi.
Wathesalonike,
Sasa mpatie huyo. Sasa ndugu yangu, tusikwende kwa msalaba wala kwa damu wala kwa nini. Kufa kwa Yesu msalabani upate uzima wa nini ndugu yangu?
wa milele.
Je, unaweza kupata uzima milele bila msalaba?
Huwezi
Mpatie huyo Yohana 17:3.
Yohana 17:3.
Waislamu tunapata uzima milele katika njia rahisi tu. Yohana 17:3 inasemaje?
17:3, Yohana Mtakatifu 17:3.
Inasemaje? Inasemaje?
Inasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa, uliyemtuma.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe maiki. Na uzima wa milele ndio huu. Sawa eh? Mungu anatoa uzima wa nini?
kwa pekee.
Uzima wa nini?
Wa milele.
Ukitaka kupata uzima wa milele, ujue Mungu ni wa nini?
Ujue Mungu wa pekee
Wa nini? Na Yesu Kristo ametumwa na nani?
na Yesu Kristo aliyemtuma.
Very good.
Asi Yesu Mungu kwani si alimtuma Yesu?
Sinasema hivi, kumbe Mungu alimtuma nani?
Alimtuma Yesu.
Kumbe Yesu anakuwa si Mungu kweli?
Ati Yesu ni Mungu.
Yesu anakuwa sio Mungu, si ndio? Na ametumwa na nani?
Unajua Mungu ni tatu, ni moja kwa tatu. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hivyo ndio Biblia inasema bana.
Nisaidie andiko. Sasa fanya hivi, nisaidie andiko katika Biblia inasema kuna Mungu watatu. Alafu mpishe ndugu yangu huyo.
Soma John 14:6.
Huyo ndugu yangu yuko nyuma, karibu tu ndugu yangu tushirikiane. Haya, inasema Mungu ni wangapi?
Soma hiyo John 14. Toa hapo kwanza. Toa.
Sawa.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio. Mpe. Imesema Mungu ama imesema Baba? Rudia tena.
Yesu ni Baba.
Baba, eh?
Hakuna chochote.
Very good. Yesu anasema hivi, mimi ndimi njia kwenda uzima, kweli?
Ndio.
Kwa hivyo ukitaka njia kutoka kwa Mungu upitie nani?
Utapitia Yesu
Kumbe Yesu ndio njia kwenda kwa nani?
kwa Mungu.
Kumbe kuna Mungu, kuna Mungu na nani?
Hatukatai kuna Mungu na kuna Yesu.
Kumbe Yesu si nani?
Yesu ni Mungu.
Mpe huyo.
Ni nini?
Baba, Timotheo wa kwanza 2:5.
Mwalimu, Timotheo wa kwanza 2:5.
2:5.
Timotheo wa kwanza 2:5 Inasema hivi 2:5, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Ndio. Mpe. Kwa sababu Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja, sikatai.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Ni mmoja pia.
Mwanadamu nani?
Mwanadamu Yesu Kristo, hivyo
Kumbe Yesu Kristo ni nani?
ni mwana wa Adamu.
Sio nani?
Hiyo ni different. Hiyo unaweza chukulia vile unataka, lakini
Sasa ngoja kidogo, mpe huyo, rudia tena zaidi.
Na mwalimu
Huyo unajua hajafahamu anazungumza na nani?
hajafahamu, kwa sababu Mungu ni mmoja,
2:5 Timotheo wa kwanza. Kwa sababu Mungu ni wangapi?
ni mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Asante. Nani?
mwanadamu Kristo Yesu.
Ndiyo. Yesu. Mpe
hayo hatukatai.
ala.
Hata ujaribu kuipaka mafuta hayo, hatukatai.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio.
Kumbe Kristo ni nani?
Eh?
Kumbe Kristo ni nani?
Mwanadamu inasema mwanadamu pia.
Mpe huyo, tuangalie mwanadamu, mpe huyo 23:9 za 23:9 Hesabu.
Inasema Hesabu 23,
Walimu wanakaa nyuma, wanaacha mwanafunzi analemewa, hatari.
anarusharusha kitu maandiko, mwalimu wake mwanafunzi wake ananyongwa mara hiyo hiyo.
Teremka.
Hapo ni 3-0.
Teremka.
Hesabu mwalimu kalia hapa kwa kiti.
Ndiyo. Mwalimu akalia kwa kile mtana mwalimu wenzake. Hapo tunasemaje?
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Teremka Sheikh.
Hesabu 23
19.
19.
Uzee unajua nao pia.
Ni upepo sio uzee.
Ujana huo.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Mungu si nani? Wala ndiyo mpe. Mungu si nani?
Si mtu.
Mungu si nani?
Si mtu.
Na Yesu ni nani?
Unajua hapa sasa umesema ngoja kidogo. Mungu si mtu aseme uongo. Umesikia?
Wala si nani?
Sikia, ngoja kidogo. Haya, wala si mwanadamu ajute. Unajua hiyo mwanadamu kuna vitu ambaye mwanadamu anafanya nini? Anafanya kama hiyo uongo, kujuta nini nini. Hiyo yote, lakini hiyo ni kando na Mungu bana.
Very good. Kwa hivyo subiri, kwa hivyo mwanadamu, subiri ndugu yangu nisikize hapa. Kwa hivyo mwanadamu anasema nini?
Ati?
Mwanadamu anasema nini?
Mwanadamu anasema uongo na anafanya mambo mengine.
Anajuta. Mambo mengine 8:40 Yohana.
Eh? Soma
Mpe huyo asome kwanza ndugu yangu. Mpe asome Saidi.
8:40 Yohana.
Yaani anakuja vizuri. Teremka.
Huyo jamaa kwanza anaongea huko nyuma, nimemkumbuka vizuri.
Teremka.
Hii kiti ni moto sana kwake, hawezi kalia. Moto kwake.
Teremka.
Yohana. Yohana 8:40.
40. Yesu akasema
Nimekumbuka hiyo sauti vizuri.
teremka.
8:40. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyowasikia kwa Mungu.
Yesu anasema lakini sasa nani ambaye mpe. Yesu anasema Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi nani?
Mtu kwa sababu alikuja kwa njia ya mtu, kwa hivyo angekuwa tu mtu, kwani angekuja aje?
Kwa hivyo Yesu ni nani? Kwa hivyo Yesu ni nani?
In form of man. Yes, Mungu wa Yesu alikuja in form of man.
Kwa hivyo ni nani?
Si alikuja kama mtu.
Kwa hivyo ni nani?
Alikuja kama mtu.
Rudie tena kama ni sawa, teremka.
Lakini inasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoyasikia kwa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Kwa nani? Mpe. Ndugu yangu, Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi nani?
Mtu ambaye
Ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa nani?
ndio nilio kusikia kutoka kwa Mungu.
Kwa hivyo Yesu alisikia maneno kutoka kwa nani?
Si alitumwa na Mungu kama mtu mwana wake. Si ndio alitumwa na Haya, John 3:16 inasema aje?
Nasema hivi, maandiko yamesema hivi. Msomee. Hiyo andiko msomee.
Amebadilisha gia sasa.
Sasa si Mungu tena ni mtoto.
Anateremka.
Ni mwana wa Mungu pia.
Oh, si
Yesu ako na njia jina mingi unaweza muita.
Okay. Asante sana.
3:16.
Ndiyo.
Kwa maana jinsi hii, wacha tunisome direct kwa maandiko, waseme ni mazinga mbwa.
Ndiyo.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndiyo. Ili bali mpe.
Kwa hivyo ngoja kidogo kabla uulize swali. Yesu unaona hapo anaitwa nani? Mwana. Haya, ukienda mahali ingine Mungu ni mara tatu, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu na kuna Mungu, na yote ni moja.
Ndugu yangu, leo umebahatika kupata utakuwa Mkristo wa nguvu sana kweli katika kanisa lenu. Katika Yohana 3:16 inasema kwa maana jinsi hii Mungu alipenda nini?
Alipenda ulimwengu, mwanawe wa pekee ni Yesu, na ni mwana pia.
Akamtoa nani? Huyo mwanawe nani? Imetaja? Imetaja Yesu hapo?
Sasa unataka kusema alituma nani? Hapo imesema nani?
Na kweli imetaja.
Ngoja niambie ni nani huyo kama si Yesu?
Imetaja.
Si uniambie ni nani?
Sasa wewe niambie ni nani?
Jibu tu, si uniambie.
Mpe huyo baba.
Ni Yesu.
Mwalimu
Huyo hajafahamu huyo ni nani?
hajafahamu.
Wewe hujafahamu. Nenda katika Kutoka 4:21 hadi 22.
Kutoka 4, Kutoka
21 22. Wewe kumbe hujajua ni nani wewe anazungumziwa hapo. Wewe ukipata jina Yesu hapo simama tu, teremka.
Kutoka
21 22.
4:21.
Ndiyo.
Kutoka 4:21 inasema hivi. Inasema hivi.
Nawe mwambie Farao.
Nafika mwalimu kidogo tu. 21. Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
hapo utakaporudi Misri, angalia, ukazifanye mbele za Farao zile ajabu zote nilizo kuzitoa ruhusa wa hao watu waende zao.
hapo utakaporudi Misri, ndiyo. Ndiyo.
Naye umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi,
Nawe umwambie Farao, Mungu asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mpe.
mzaliwa wa kwanza,
Mzaliwa wa kwanza ni nani?
Firstborn ni Israel. Sikatai. Hapo ni sawa.
Israel. Ni sawa eh?
Ni sawa.
Kwa hivyo huyo mwana akiwa nikisema ni maliza tusikie kama ni taifa.
Israel unajua ni taifa la Mungu, tunajua hivyo Israel.
Teremka.
nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia, na umekataa kumpa ruhusa aende.
Ndiyo. Endelea. Ndiyo.
Angalia basi, mimi nitamuua mwanao.
Ehe. Mpe. Israeli ni Yakobo. Unajua Yakobo?
Ni anajua?
Yakobo ndio Israeli.
Yako pia.
Na Mungu amemwita Yakobo mwanawe, kweli si kweli?
Ni hivyo hivyo.
Ni kweli ama si kweli?
Kwani Mungu ako na watoto wengi, hata wewe ni mwana wa Mungu.
Hata
Na hata mimi. Lakini kuna wale mwana wake wa pekee ambaye alimtuma wa Mungu.
wewe ni mwana wa nani? Sasa ngoja kidogo. Umesema wewe ni mwana wa nani? Na mimi ni mwana wa nani?
Wa Mungu pia.
Sasa huyo mwana aliyetajwa hapo, nikisema ni wewe nakuwa nimekosea?
Mgani unasema?
Kwa maana jinsi hii.
Hapana. Mwana wake wa pekee. Na kwani sisi ni watoto wa nani?
Mzee karibu.
Sisi si watoto wa Mungu.
Nani?
Sisi kwani sisi ni watoto wa nani?
Asante. Mzee karibu. Karibu. Je, Mungu anazaa?
Ati?
Mungu anazaa?
Alituumba Isaya.
Very good. Kwa hivyo ukiona mwanadamu yoyote katika dunia ni kiumbe cha nani?
Alituumba. Cha Mungu.
Si mtoto wa nani?
Hebu rudie hiyo swali.
Saidi ananifurahisha juu kwa kuna mwenye kupindua hapa sasa inakuwa noma sana.
Kwani mtoto ni yule umezaa.
Sasa nisaidie hapa kwa hii kamera kidogo. Utashikilia hapa alafu utapindua pindua kidogo kila sehemu. Unaona? Pindua pako mwalimu hapa kidogo hapa. Mwingine mzee.
Hebu msomee Yohana 1.
Ndugu yangu.
Msomee Yohana 1 inasema nini?
Iko sawa? Yohana 1 ngapi? Mzee wangu ni nani?
1:1.
Habari gani?
1.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sawa?
Naye neno ni nani?
Naye neno ni Mungu.
Neno si Mungu, neno ni Yesu.
Oh, neno ni Yesu. Sasa karibu sana. Ndugu yangu, mpe mic. Umesema wewe dini yako dini gani?
Ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Ulianza kuwa Mkristo lini?
Usijali nimetoka Catholic, nimetoka nini? Mimi ni Mkristo kwa sababu ninafuata Kristo.
Ndio nauliza hivi. Nauliza hivi. Hebu aondoke kidogo kijana. Sawa sawa. Achia tu hapo ndugu yangu. Sasa kaa tu chini sasa. Saidie.
Hebu nisomee hapa.
Ndugu yangu. Mimi kuna kitu kilichonifurahisha ambapo kwamba mimi najua wewe ni mfuasi wa Yesu kweli?
Kabisa.
Wallahi.
Kabisa. Ama unaona kama mimi ni mfuasi wa nini?
26 mpe huyo 26:39 Mathayo.
Ukiniangalia.
Anza 36.
Mathayo 26.
Ehe. Na utasomewa tu ndugu yangu, utasomewa, usiwe na wasiwasi hapa.
Sasa
Sisi tuko kwa wiki mzima hapa. Lazima uwe Waislamu tu.
mwambie mwalimu wako anakupatia maandiko akae hapa kama ni mwalimu wa kweli.
Haya. Ndiyo.
Inasema anarusha mawe police station na ajui tear gas tumeleta mpya za digital tunazirusha na message.
Nasemaje? Ndiyo. Ehe. Ehe. Teremka.
Mwalimu, Mathayo 26:36.
Owadwa bedi pinyu, bedi pinyu.
Hatuwezi funga mkutano ukisema mkutano tunafunga kwa wakati wetu.
Bedi pinyu.
Akisha Yesu
Ehe.
umesema kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
20. Ehe. Maliza. Ndiyo. Hata. Ndiyo.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ehe. Maliza. Ndiyo. Ehe.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Eh. Ehe. Mkeshe. Endelea.
Akaendelea mbele kidogo,
Angalia, Yesu akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli.
akaanguka kifulifuli, akaomba akisema.
Mpe mic. Yesu anaomba Mungu, kichwa iko wapi?
Hiyo ni kufunga magoti tu, haikuna shida hiyo. Ni kuomba, hata mimi naweza kuja hapa na niombe Mungu.
Nauliza,
Kwa hivyo hiyo haina
subiri. Yesu anaweka kichwa wapi?
chini kupiga magoti, haina shida hiyo. Hiyo haina shida.
Ndio. Sasa mimi nasema hivi, mimi siko kwa kupiga magoti. Yesu anaweka kichwa wapi?
Chini.
Watu gani wakiabudu Mungu anaweka kichwa chini?
Hata sisi tunapiga magoti na tunaomba Mungu.
Si kupiga magoti, kuweka kichwa chini.
Hata mimi nafanyaga hivyo.
Hivi, ngoja subiri.
Tunajua Waislamu mnafanya hivyo pale msikitini. Lakini hata sisi tunakunja magoti na unaweka kichwa chini, hata unalala na unaweza omba Mungu na njia yote bana.
Subiri ngoja kidogo. Wewe unapiga magoti, unafunga macho, kweli si kweli?
Hiyo ni kweli.
Methali 16:30.
Methali 16:30,
Ndio. Mimi nakuja tu, usio na wasiwasi. Mimi nakuja.
afumbaye macho kusudi lake ni kuwaza yaliyopotoka.
Afumbaye macho mpe. Kumbe afumbaye macho anawaza aliyefanya nini?
Hiyo hakuna kitu kama hiyo. Unaweza omba kwa njia yote bana. Unaweza omba hata ukitembea hapa. Nikiwa kwa gari pale naweza omba. Nikilala naweza omba.
Kuna Biblia.
Wacha kidogo. Nikiinua miguu, niinue mikono, nilalishe kichwa, nifanye nini, Mungu anasikia bana.
Mpe huyo. Nauliza Omera, hiyo Biblia yako kwa simu ni ya Kiingereza?
Naam.
Hebu nisomee 26:39.
Which book?
Mathayo. Unachoka bure ndugu yangu, na sisi unajua chura mzima ng'ombe kunywa maji ndugu yangu.
Huku nisomea 9:6 kwanza.
26:39. Ngoja nakuja nisomee yako tu, wewe nisomee.
Matthew kidogo tu.
Matthew na
Matthew
26:39.
Matthew 36:39.
Matthew 26:39.
Yeah. Soma na Kiingereza hapo. Hatia iko tena ni Biblia.
39 haifiki. Ya 39 hapa
26:39.
lakini
Hii ni Genesis wewe bana.
Matthew 36 26.
Matthew umepata? Saidi mwenzio kajapata au la? Amepata. Haya, soma na Kiingereza.
Going a little further.
Going a little further,
Hiyo ni sawa. He fell with his face to the ground.
he fell with what?
His face to the ground and prayed.
Ehe. Tulia.
Hiyo sikatai bana.
Kumbe Yesu,
Hiyo sikatai.
watu gani hufanya hivyo?
Mnafanya na hata sisi tunafanya, wewe unajua sisi tunafanya.
Wewe umesema unapiga magoti unafunga macho.
Hata unaweza funga na unaweza hata fungua. Hakuna shida.
Sasa
Niko na jibu sahihi.
aha, mpe wadwa.
Yesu ni Myahudi.
Ndio.
Yeah. Sasa Wayahudi hivyo ndivyo walikuwa naomba.
Okay, very good. Kumbe Yesu ni kabila gani?
Yes. Myahudi alizaliwa ni Myahudi.
Na Wayahudi hivyo ndio walikuwa wanafanya nini? Ngoja.
Naam.
Wewe unafanya hivyo?
Ndio, unaweza sio kwamba haimaanishi kwamba lazima uweke kichwa chini ndio.
Nauliza ndugu yangu mpendwa.
Naam.
Unajua umetaka kuonesha kwamba hiyo ni Wayahudi wanafanyaga, si kweli?
Hivyo ndivyo ya Wayahudi walikuwa wanaabudu.
Si Wakristo, si ndio? Si Wakristo.
Wayahudi ni tofauti na Wakristo.
Kumbe Yesu alikuwa si nani?
Yesu ni Myahudi, kabila ya Wayahudi.
Sio dini. Ngoja, sio dini gani?
Sio dini. Nilikwambia Kristo hana dini.
Mtu asiyekuwa na dini anaitwaje?
Baba, nataka unisomee Isaya 9:6 alafu mimi niondoke.
Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Tusome hapa mimi alafu mimi niende.
Msome.
Ngoja kidogo, ngoja tumalizie hiyo, ngoja
Isaya 9.
Ndio.
kidogo.
Sasa nipe nani? Haya, mpe huyo Saidi, mpe, ana jambo.
Mimi najua hakuna katika mahali Biblia inasema ati kuna njia ile form ati utaratibu unastahili kufanya nini?
Waabudu.
Kuomba Mungu na anakusikia na njia yoyote ile wewe unaomba.
Asante.
Hata ukisimama hivyo you can pray to God na akusikie vile unaomba.
Ndio nasema hivi, kuna kuomba na kuna ibada. Ushanipata? Kuomba, hata mimi nikikwambia nisaidie shilingi 10, nimekuomba, hiyo sio ibada. Sawa sawa. Kuomba unaweza omba na njia yoyote. Hata sisi Waislamu tunaomba na njia yoyote.
Kuabudu.
Sasa hivi tunaweza kuwa hapa nikaomba Mungu, ewe Mungu nisaidie mkate, nisaidie na soda. Unaona? Lakini kuna ibada, kuna ibada ambapo kwamba ibada hiyo inaambatana na matendo. Ndio Yakobo 2:17 inasema,
Hiyo matendo unasema aje matendo? Yaani kufanya matendo, kufuata matendo ya Kristo ama unasema matendo
mpatie huyo, mpatie huyo. Kufuata matendo aliyofanya manabii, si Kristo peke yake. Unaona? Yesu aliweka kichwa chini wakati wa ibada. Unaona? Hiyo ni wakati wa ibada. Na kuna ombi. Yesu anatuambia katika 6:9 Mathayo, nanyi mkiwa katika kuomba ama kusali, semeni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Hiyo ni tofauti. Na kuna ibada, na hii ibada inafanywa katika sehemu kanisani au msikitini. Mpe mic. Kweli si kweli?
ni kweli hapo, mpaka hapo ni sawa.
Sasa ni kweli eh? Sasa hebu sikia 21, 22 Mathayo.
Sijakataa.
21 22 Mathayo.
Ndio.
21 22 Mathayo.
22. Tukifika na 20 sawa, sababu ya kupunguza. Teremka mwanangu.
21 22.
22.
Na yeyote
22, 21 Mathayo. Yesu akaingia ndani ya hekalu. 21:12, samahani mzee, uzee.
ya?
21:12.
Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakinunua hekaluni, akazipindua meza za badili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuzia njiwa.
Yesu akaingia ndani ya hekalu. Na nini?
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Ndio. Nani? Mpe. Yesu alikuta Wayahudi wanauza na kununua katika hekalu, hapo kwamba hekalu ni nyumba ya nani?
Hivyo hivyo. Hekalu ni nyumba ya Mungu.
Akapindua nini na nini katika nyumba ile ya hekalu?
Si meza
Meza na nini?
na viti pia.
Na viti. Kisha Yesu alipopindua meza na viti, akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
Nyumba ya sala.
Kumbe nyumba ya sala haifai kuwa na meza na nini?
Hiyo ni mahali ni vile alikuta wakiuza ndani. Kwani ngoja kidogo.
Ndio nauliza
Kwani kanisa tunaenda kuuza hivyo vitu inaenda kuuzwa kwa kanisa?
sasa, nisikize, nisikize sasa ndugu yangu, nisikize.
Ni vile alikuta vitu inauzwa hapo hapo akafanya ile.
Ili nyumba ya sala ikamilike,
Wacha kupindua hivyo. Yesu alikuta vile walikuwa wanafanya hapo kwa kanisa.
unajua ni subiri,
Ngoja. Alikuta vile wanafanya hapo hapo ndiye akafanya kile kitendo.
ndio mimi nakuuliza, unajua kwa nini alipindua meza na viti?
Kwa sababu alikuwa anafanyia biashara hivyo.
Mpeni kuonyesha ni kwa nini. Ufunuo wa Yohana 11:1.
Ufunuo Yohana 11:1.
Yaani leo maswali mazuri mmekuja nao, nimependa sana.
Ufunuo Yohana 11:1.
11:1.
Inasema hivi: Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu
Ndio. Ehe, ndio. Na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu
na madhabahu na hao wasujuduao humo
na hao wasujuduo wapi?
humo.
Hebu mpe mic. Kumbe katika hekalu watu wanafanya nini?
Hivyo tu kusema.
Unaweza kusujudu meza ikiwa hapa mbele.
Ati unaisongesha kwani
Oh, okay, very good. Kumbe, very good. Kumbe Yesu alitoa meza na viti ili afanye nini?
haya hapana. Kuna hakutoa ndio apate kuomba, alitoa ndio aache kuuzia chini.
Nyumba ya sala, nyumba yangu inaitwa nyumba ya nini?
Ya sala
Na nyumba ya sala unaweka kichwa wapi?
chini.
Haiendi hivyo. Tulia, mpe huyo baba.
Hapana, nakataa hapo kwa sababu wewe ile context ambayo Yesu alifanya hapo hauichukulii ati iwe ndio
Baba. Ehe. Sasa ngoja kidogo. Mimi nasema hivi ndugu yangu, Yesu alisema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
ya sala. Sikatai
Na nyinyi mmefanya pango ya nini?
ati nyinyi mlifanya, hao ndio walifanya, si sisi.
Hao Wayahudi walifanya ndio, walifanya nyumba ya sala iwe pango la nini?
Hao la biashara.
Wanyang'anyi. Sawa sawa. Na kumbe Yesu anatoa meza na viti ama anasogeza meza na viti kando ili watu wapate nafasi ya kufanya nini?
Alisongesha wacha kuuzia hapo juu. Alikasirika kwa sababu ile tendo la kukasirika vile alikuta wakiuza akaronga
Wapi Yesu alirudisha viti na meza hekaluni?
aliangusha, alitoa, aliangusha.
Iko wapi? Yeye yuko wapi Yesu aliinua?
Si umesikia mahali amefanya?
Aliinua.
Kwani amesema aje?
Mpe huyo.
Akazifanya nini?
Sasa ndio ndugu yangu kasema Yesu hakuwa Mkristo. Huyu amesema Yesu alikuwa Myahudi. Sasa jamani, wewe Yesu ulikuwa dini gani? Ndio swali la kuletwa Luka 4:14 hadi 16.
Luka 4 4:14 hadi 16.
14 hadi 16. Inasemaje?
Luka 4:14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikienea katika nchi zote za kando kando.
Ndio. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye Yesu alikuwa ndio.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Naye Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, ndio.
akitukuzwa na watu wote.
Mpe. Kumbe Yesu alitukuzwa na watu wote katika nyumba inaitwa nini?
Sinagogi na ni hekalu na ni makanisa, ilikuwa ni jina moja.
Nasema hivi, kanisa la kwanza limeanza baada ya Yesu kupaa mbinguni miaka 14, si kweli?
Ndio, ndio, ndio.
Lakini wakati Yesu yuko alikuwa anaingia katika nyumba inaitwa sinagogi, kweli?
Na sinagogi ilikuwa ni kama kanisa tu.
Sasa sinagogi kama kanisa, wewe na Biblia, wewe na Biblia ni kweli?
Ni kanisa tu. Ni kanisa.